Mama amekuja kama mshiriki wa ukombozi.
Watajua kwamba mama amekuja kama mshiriki wa ukombozi. Wanawake, nataka niwaambie jambo moja, wajiandae viongozi wa serikali na viongozi wa makanisa, maaskofu, wachungaji, mashemasi. Nataka niwaambie wale ambao wanatetea sera za wanawake wajiandae kwenda kumwabudu Maria.
Wakati alipoandika kitabu hiki,
Wakati anaandika kitabu cha kujikomboa kwa wanawake, huyu Askofu Ernest Gatting, wakati anaandika kitabu cha kujikomboa kwa wanawake, soma.
alikuwa ameagizwa rasmi na Baraza la Maaskofu wa Ujerumani kushughulikia suala la akina mama.
Kwa hiyo tumeona kwamba wakati Ernest Gatting anaandika kitabu cha kujikomboa kwa wanawake, alikuwa ameagizwa rasmi, na baraza la maaskofu kushughulika na swala la kina mama. Katika jioni ya leo tutakuwa na somo lisemalo haki sawa. Haki sawa ni jambo ambalo kwa sasa limechukua taswira ya ulimwengu mzima. Serikali mbalimbali duniani, viongozi wa makanisa mbalimbali kwa sasa wanapiga kuweza kutetea harakati za kina mama, kwamba mwanamke lazima aweze kuwa sawasawa na mwanaume. Lakini swali la kujiuliza katika jioni ya leo, je, wanaposema mwanamke apewe haki sawa na mwanaume, swali, je, haki ya mwanamke aliyopewa na Mungu, je, alinyang'anywa? Tutasoma ndani ya maandiko matakatifu katika jioni ya leo. Msomaji, nisomee kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3. Sikiliza mpenzi mtazamaji, sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo aya ile ya 16. Haki aliyopewa mwanamke ni ipi? Biblia inasemaje?
Maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu yanasema katika kitabu kile cha Mwanzo 3:16, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Ndiyo, soma. Ishi hapo. Mungu alimpatia mwanamke haki yake. Haki aliyompatia mwanamke ni kuweza kuzaa kwa uchungu. Mungu akamwambia mwanamke, akasema kwamba utazaa kwa uchungu, lakini tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Sasa ulimwengu wa leo unaposema kwamba mwanamke aweze kupewa haki sawa na mwanaume, swali la kujiuliza, je, haki ipi ambayo mwanamke inatakiwa aweze kupewa? Tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 16, mwanamke haki yake aliyopewa na Mungu ni kuweza kuzaa kwa uchungu. Zingatia pointi namba 1. Sikiliza Biblia inachosema katika jioni ya leo, Yohana 16 aya ile ya 21. Soma ndugu yangu, sikiliza.
Maandiko yanasema, mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika.
Ndiyo. Yesu anasema mwanamke azaapo huwa na katika hali ya uchungu, na ndiyo maana mwanamke wakati unapokuwa umekaribia wa kuweza kujifungua, siku anapokuwa imefika ya kuweza kujifungua, tayari anashikwa na uchungu. Anapokuwa ameshikwa na uchungu, unakuta yule mwanamke anaanza kupiga kelele, anasema mama ninakufa, baba ninakufa. Ni kwa sababu anatimiza agizo ambalo Mungu alimwambia. Kwa hiyo haki ambayo Mungu alimpatia mwanamke, jambo la kwanza ni kuweza kuzaa kwa uchungu. Sikiliza haki nyingine aliyopatiwa mwanamke. Mwanzo 3, sikiliza aya ile ya 16.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto,
Ndiyo. Na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto. Endelea kusoma.
na tamaa yako itakuwa kwa mumeo.
Mungu anamwambia mwanamke, anasema na tamaa yako itakuwa kwa mumewe.
Tamaa yako itakuwa kwa mumewe, lakini mwanaume atakutawala. Kwa hiyo haki aliyopewa mwanamke ni kuweza kuzaa kwa uchungu, lakini kuweza kutawaliwa. Sasa ulimwengu wa sasa hivi unasema kwamba mwanamke aweze kuwa sawasawa na mwanaume. Maumbile yenyewe, maumbile yanatofautisha kwamba huyu ni mwanamke lakini huyu ni mwanaume. Maumbile yenyewe yanatofautisha. Sasa Mungu akampa haki mwanamke. Haki ya kwanza aliyopewa ni kuzaa kwa uchungu, na ndiyo maana leo wakina mama wamekuwa na msemo usemao kwamba uchungu wa mwana anayojua ni nani? Ni mzazi. Sasa soma Mwanzo 3 aya ile ya 17.
Maandiko yanasema, akamwambia Adamu,
Ndiyo. Mungu akamwambia Adamu. Mwanzoni alimwambia Eva, mwanamke Eva, akamwambia mwanamke. Alafu aya ile ya 17 anasema akamwambia Adamu,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale,
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza usiale,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Mwanaume anapewa haki yake, anasema kwamba kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza usile. Mungu anamwambia Adamu kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Na ndiyo maana leo mtu anaweza akalima, lakini pamoja na kulima akipanda mazao mavuno hapati. Ni kwa sababu gani? Ardhi imelaaniwa kwa sababu Adamu alitenda dhambi. Sikiliza Biblia inachoendelea kusema.
kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Ndiyo, ndiyo. Endelea kusoma.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Ishia hapo. Haki ambayo Mungu alimpatia mwanaume ni kuweza kula kwa jasho. Sasa ulimwengu wa sasa hivi uko katika harakati za kuweza kumwinua mwanamke, jambo ambalo kimantiki tukija kwenye maandiko matakatifu hatulioni.
Wanawake wazuri, naomba na leo pia tukumbushane na hili. Siku hizi sio kawaida sana ukimwambia kitu mwanamke kabla hajakujibu kama ndio au sio, akwambie tu kwamba hebu ngoja nikashirikishana na mume wangu kwanza, ngoja nikaongee na mume wangu nitakurudia. Hilo limesaulika na wachache wanaofanya hivyo wanaonekana kama washamba fulani hivi. Ngoja leo nikukumbushe kitu. The moment uliamua kuolewa, the moment uliamua kuwa na mahusiano, unachotakiwa kufahamu kwamba uhuru wako binafsi unaguswa. It's either unapotea, unapungua. It's either upotee au upungue. Yaani huwezi ukawa umeolewa afu ukabaki na uhuru ule ule uliokuwepo nao kabla hujaolewa. Ukishaolewa tu ufahamu kwamba kuna mtu mwingine ambaye pia anahusika na maamuzi ya maisha yako. Hata kama ile ni gumu kulisikia, lakini huo ndio ukweli. Na kinyume na haya, ndoa inakuwa haiwezekani. Yeah.
Kwa hiyo mwanamke mamlaka aliyopewa ni kutawaliwa. Naomba twende moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Timotheo ya kwanza. Timotheo ya kwanza sura ile ya pili. Timotheo ya kwanza sura ile ya pili. Sikiliza mpenzi mtazamaji, aya ile ya 12. Biblia inasemaje?
Anasema, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa.
Ishi hapo. Maandiko matakatifu yanasema kwamba simpi ruhusa mwanamke kuweza kufundisha wala kuweza kumtawala mwanaume. Biblia imekataa, Mungu amekataa. Sasa ulimwengu wa sasa hivi unapokuwa unaleta sera ya kuweza kumtetea mwanamke kwamba mwanamke naye aweze kuwa sawasawa na mwanaume, wanaenda kinyume na maandiko matakatifu. Mwanaume ni kichwa. Mungu hajawahi kumpa mwanamke kuwa kichwa. Sikiliza Waefeso 5 aya ile ya 22, tuhakiki kwamba je, mwanaume ni kichwa? Sikiliza Biblia inasema.
Maandiko yanasema, enyi wake watiini waume zenu
Anasemaje? Enyi wake, maandiko matakatifu yanasema enyi wake watiini waume zenu.
kama kumtii Bwana wetu.
Kama kumtii Bwana wetu. Endelea kusoma msomaji.
Kwa maana mume ni kichwa cha mke.
Maandiko matakatifu yananukuu yakisema kwa maana mume, mwanaume ni kichwa. Maandiko matakatifu yanasema kwa maana mwanaume ni kichwa, mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Sasa ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa ajabu, ni ulimwengu wa ajabu ambapo sasa wanasema kwamba mwanamke na yeye aweze kuwa kichwa. Nataka niwaambie jambo moja, hawa walioleta sera ya wanawake kwamba mwanamke aweze kuwa sawasawa na mwanaume, sera hii imekuja kuweza kupinga maandiko matakatifu. Kwa sababu gani mwanamke hawezi kuwa kichwa? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwanamke ni mtu wa kutawaliwa. Kwa hiyo siku zote mwanamke lazima aweze kutawaliwa.
Huko nyumbani maji hayanyweki. Wapo aina hiyo. Ngoja niwape kipande chao, mheshimiwa mgeni rasmi. Nyumbani kwenye ndoa zetu, Mungu anaweza kupitisha riziki kwa amtakaye. Anaweza kuwa mama ama anaweza kuwa baba. Sasa kwa bahati mbaya, akina mama wenzangu wengine, baadhi yetu tunachemka sana. Yaani kishakuwa wewe sasa ni ile V8 na kufata hapo nyumbani, ufui tena hata nguo za baba. Hapo vipi? Pamoja na siku ya wanawake duniani na mafunzo yote tutakayopewa, nafasi ya mwanaume itabaki pale pale. Atabaki kuwa kichwa cha nyumba, hata kama hicho kichwa kina uenda wazimu, lakini ndio kichwa.
Kwa nini mwanamke asiwe mtawala? Rudi kwenye kitabu cha Timotheo ya kwanza sura ile ya 2, sikiliza aya ile ya 13. Biblia inasemaje?
Anaendelea kusema,
Inasemaje?
kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza.
Kwa sababu mwanamke hawezi kuwa kichwa. Pointi na uzingatie, mwanamke hawezi kutawala. Kwa sababu gani? Biblia inasema aliyeanza kuumbwa ni Adamu. Rudia mpenzi msomaji, sikiliza.
Maandiko yanasema, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza
Yanasemaje? Maandiko matakatifu yanasema kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza. Adamu ndiye mtu wa kwanza kuweza kuumbwa.
na Hawa baadaye.
Hawa baadaye. Ndiyo, soma msomaji.
Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
Ndiyo. Ndiyo.
Walakini ataokolewa kwa uzazi wake, kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi.
Ishi hapo. Sababu inayosababisha mwanamke aweze kutawaliwa, sababu ya kwanza ni kwa sababu aliyeumbwa kwanza ni Adamu na Hawa baadaye. Halafu sababu nyingine ya pili, Adamu hakudanganywa, ila aliyedanganywa ni mwanamke. Kwa hiyo aliyepewa mamlaka ya kuweza kutawala ni mwanaume. Mwanamke hajapewa madaraka ya kuweza kutawala. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini hii sera inapigiwa debe kwenye ndani ya vyombo vya serikali? Serikali wanaipigia debe, lakini ndani ya makanisa wanaipigia debe. Unakuta leo ndani ya makanisa wanasema wanawake waweze kupewa haki sawa, lakini ukija ndani ya serikali kwamba mwanamke naye aweze kupewa haki sawa. Lakini jambo la kujiuliza, sikiliza, je, nani alipewa mamlaka ya kuweza kuongoza ndani ya kanisa? Aliyepewa madaraka kuweza kuongoza ndani ya kanisa au kufundisha ndani ya kanisa, je, ni nani? Je, ni mwanamke au ni mwanaume? Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 aya ile ya 34. Sikiliza,
Anasema wanawake na wanyamaza katika kanisa,
anasemaje? Maandiko matakatifu yanasema wanawake na wanyamanze katika kanisa.
maana hawana ruhusa kunena,
Maandiko matakatifu yanasema mwanamke hana ruhusa ya kuweza kunena ndani ya kanisa. Zingatia, maandiko yanasema si wanawake na wanyamanze katika kanisa.
Kwa tunapokuwa tumekusanyika kanisani ili kuweza kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu, maandiko matakatifu yamesema wanawake na wanyamanze katika kanisa, maana Mungu anasema hawana ruhusa ya kunena. Zingatia pointi hiyo, mwanamke hana ruhusa ya kunena. Endelea kusoma msomaji, sikiliza.
Bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Maandiko yananukuu yakisema wanawake na wanyamanze katika kanisa, bali watii kama inenavyo Torati. Paulo anaposema kama inenavyo Torati, anaturudisha kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na aya ile ya 16. Anasema watii kama vile inenavyo Torati nayo. Endelea kusoma.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Ndiyo. Ishi hapo. Maandiko matakatifu yanasema ni aibu. Ni aibu mwanamke kuweza kunena ndani ya kanisa. Lakini leo kumekuwepo ni msiba ambao umeikumba dunia. Ni msiba ambao umeikumba dunia, ni msiba ambao umeikumba nchi yetu ya Tanzania. Tumeshuhudia ndani ya makanisa mengi, ndani ya makanisa mengi utasikia sauti ya mwanamke, oh, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jambo moja, Mungu anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa. Mungu akasema kitendo cha mwanamke kuweza kunena, anasema ni aibu. Ni aibu. Ni sawasawa mimi mhubiri ambaye niko na hubiri, ni sawasawa labda hii koti nikavua hii koti, nikavua shati, nikavua tai, nikavua suruali. Ni mwanamke anapokuwa ananena ndani ya kanisa anafananishwa na mtu ambaye yuko uchi.
Mtu akijiona kuwa ni nabii,
Maandiko matakatifu yanasema mtu akijiona kuwa ni nabii. Katika somo la kwanza tumesikiliza habari ya manabii wa uongo. Kwenye dunia hii, hata nchi yetu ya Tanzania, kuna watu ambao wanajiita kuwa ni manabii. Sasa sikiliza maandiko matakatifu yanasema kwa wale ambao wanasema kwamba mimi nabii na mtume. Sikiliza maandiko matakatifu yanachosema. Mtu akijiona kwamba ni nabii, sikiliza.
anasema mtu akijiona kuwa ni nabii au mtume wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo ni agizo la Bwana. Mungu ndiye amesema. Mungu ndiye amesema kwamba wanawake na wanyamanze katika kanisa. Sasa ikiwa tunapokuwa tumekusanyika ndani ya kanisa, mwanamke anatakiwa aweze kunyamaza. Swali sasa, tunapokuwa tumekusanyika katika kanisa kwa ajili ya kuweza kumwabudu Mungu, nani ana mamlaka ya kuweza kufundisha? Timotheo ya kwanza aya ile ya 8. Tunapokuwa tumekusanyika kwa ajili ya ibada, nani aendeshe huduma za kikanisa? Sikiliza Timotheo ya kwanza sura ile ya 2 na aya ile ya 8. Biblia inasemaje? Sikiliza.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Maandiko matakatifu yanasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Wanaume wasalishe kila mahali. Kwa popote pale watu wa Mungu wanapokuwa wamekusanyika kwa ajili ya ibada, maandiko matakatifu yanasema nataka wanaume wasalishe kila mahali. Sikiliza aya ya 12. Sikiliza mpenzi mtazamaji, aya ile ya 12. Biblia inasemaje?
Anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kutawala.
Simpi ruhusa mwanamke kufundisha. Mwanamke hajawahi kupewa mamlaka kuweza kufundisha. Maandiko yanasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume. Biblia takatifu imekataa. Mwanamke hawezi kufundisha kwa sababu gani? Yeye ni mtawaliwa, yuko chini ya mwanaume. Kwa sababu gani? Mwanaume ndiye kichwa, mwanaume ndiye aliyepewa mamlaka na madaraka yote ya kuweza kutawala. Sasa swali la kujiuliza, tunaona ulimwengu mzima uko katika harakati za kutetea haki za akina mama. Tena siku hizi wanaita 50 kwa 50.
Tuna Bishop Flora Kaguo, yeye ni mjumbe wa CPCT na pia ni askofu. Niombe atusalimie kabla sijamkaribisha mnenaji. Tumepata bahati na kiongozi wetu wa CPCT alikuwa hapa, Dr. Mtoka Mbali, lakini huyu ni Askofu Flora Kaguo, yeye pia ni mjumbe wa CPCT Taifa. Niombe atusalimie. Asante sana.
Palipo na umoja,
Bwana waamuru baraka.
Bwana huamuru baraka.
Palipo na umoja.
Palipo na umoja, Bwana huamuru baraka.
Bwana waamuru baraka. Palipo na umoja.
Palipo na umoja, Bwana huamuru baraka.
Bwana waamuru baraka. Palipo na umoja.
Amen. Asante sana, naomba tuketi. Ninashukuru Baba Askofu, asante kwa nafasi ya kusalimia. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuja kujifunza, na kama alivyosema, naitwa Askofu Flora Joseph Kaguo, askofu wa kanisa la New Life Jesus Christ Church, na ni mjumbe wa CPCT Taifa, lakini ni mkurugenzi wa idara ya wanawake kitaifa ya CPCT. Kwa hivyo nikaona kwamba niweze kuja kwenye kongamano hili tuweze kushiriki pamoja mkate unaomegwa, na nimebarikiwa sana tangu nilivyokuja na vipindi vyote. La mwisho ni niwaambie tu kulikuwa na kikao cha CPCT, kamati tendaji ya CPCT, kikao kilichokaliwa tarehe 26 na 27 mwezi Machi ambacho
Wewe ni mfalme wa amani. Umetupendelea Bwana tangu asubuhi. Tumeuona wema wako ukisema nasi kwa namna isiyo ya kawaida.
Sasa mpenzi mtazamaji, nataka nikueleze usikilize kwa umakini. Sera ya 50 kwa 50 ni sera ambayo kwa sasa imeshamili dunia nzima, ndani ya serikali, lakini si ndani ya serikali, nje ya makanisa. Leo wachungaji, maaskofu wanapigia debe wanawake waweze kuwa sawa na mwanamume. Nataka nikwambie jambo moja. Lakini swali la kujiuliza, je, hii sera ya wanawake ilitoka wapi na ilikuwa na mlengo gani? Mpenzi mtazamaji, nitaka nikwambie jambo moja. Hii sera ya wanawake 50 kwa 50 ilianzishwa na walioianzisha walikuwa na lengo lipi? Walikuwa na lengo lipi? Lengo utalielewa. Ninacho kitabu hiki. Kitabu hiki kinaitwa Kujikomboa kwa Wanawake. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na kanisa la Roman Catholic. Sasa ndani ya kitabu hiki kinaitwa Kujikomboa kwa Wanawake. Sasa ukisoma kwenye kitabu hiki cha Kujikomboa kwa Wanawake sura ile ya 7, ukurasa ule wa 7 wa kitabu cha Kujikomboa kwa Wanawake, sikiliza mwandishi wa kitabu hiki ni nani?
Maandishi ya kitabu hiki yanasema Ernest Gatting
Mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Ernest Gatting.
alikuwa askofu msaidizi wa jimbo la Speyer,
Huyu Ernest Gatting alikuwa ni askofu msaidizi wa jimbo la kule Speyer, yani kule Ujerumani.
Jerumani. Alizaliwa mwaka wa 1919
Huyu Askofu Ernest amezaliwa mwaka wa 1919. Mwaka wa 1919. Sikiliza.
na sasa amestaafu.
Huyu Ernest ambaye alikuwa ni askofu kwa sasa, wakati kitabu hiki kinaandikwa, na kwa sasa huyu amestaafu. Endelea kusoma msomaji.
Wakati alipoandika kitabu hiki,
Wakati anaandika kitabu cha Kujikomboa kwa Wanawake, huyu Askofu Ernest Gatting wakati anaandika kitabu cha Kujikomboa kwa Wanawake, soma.
Wakati alipoandika kitabu hiki alikuwa ameagizwa rasmi na Baraza la Maaskofu wa Ujerumani kushughulikia suala la akina mama.
Kwa hiyo tumeona kwamba wakati Ernest Gatting anaandika kitabu cha Kujikomboa kwa Wanawake, alikuwa ameagizwa rasmi, na baraza la maaskofu kushughulika na swala la kina mama. Kwa unaposikia sera ya 50 kwa 50 ni sera ambayo imeanzishwa na kanisa la Roman Katoliki. Sera hii walianzisha wakiwa na mlengo. Sera hii walianzisha wakiwa na mlengo. Naomba tuendelee kunukuu kwenye kitabu hiki ukurasa wa 79.
Kitabu cha Kujikomboa kwa Wanawake, naomba usome aya ile ya kwanza. Aya ya kwanza hiyo hapo, soma. Soma kwa umakini, maana leo tumeshuhudia viongozi wa makanisa, maaskofu wakitetea haki za wanawake. Leo tumeshuhudia viongozi wa serikali wakitetea haki za wanawake. Wanatetea haki za wanawake wasijue kwamba hii sera ya haki sawa ililetwa kwa mlengo gani. Sikiliza.
Maandiko ya kitabu hiki yanasema,
Ndiyo.
inaonekana kwamba Papa Yohana wa Pili alikumbuka sentensi hizo za Gertrude wa Lefort aliposema wakati wa ziara yake huko Ujerumani,
Ishia hapo kwanza, kwamba huyu kiongozi wa kanisa la Roman Katoliki kipindi hicho alikuwa anaitwa Papa Yohane Paulo wa Pili, wakati amehudhuria kwenye kikao kinachohusiana habari ya wanawake. Kikao hiki kilifanyika katika ule mji wa Ujerumani. Endelea kusoma msomaji.
wapeni wanawake katika jumuiya zetu na katika kanisa vyeo na heshima.
Huyu papa kiongozi wa kanisa la Roman Katoliki, Papa Yohane Paulo wa Pili, anasema hivi: wapeni wanawake katika jumuiya zenu na katika kanisa vyeo. Kwamba wanawake natakiwa waweze kupewa vyeo katika jumuiya, wanawake waweze kupewa vyeo. Kauli hii anaisema kiongozi wa kanisa la Roman Katoliki Papa Yohane Paulo wa Pili. Sikiliza anachoendelea kusema kwenye kitabu hiki.
Anaendelea kusema ambavyo vinawaruhusu kutimiza kazi yao kwa ajili ya maisha ya kibinadamu kweli na Kikristo kweli.
Soma. Endelea kusoma.
Sentensi hii si maneno tu ya kichungaji
Anasema sentensi hii si maneno tu ya kichungaji.
ya kuwapa moyo wanawake katika nchi ambapo wameshaendelea kwa kiasi kikubwa, bali ni neno ambalo linahimiza mabadiliko ya kweli ya kijamii.
Soma.
Mwishoni mwa mtaguso wa Vatikano,
Mwishoni mwa mtaguso wa Vatikano kuna jambo ambalo lilitamkwa. Sikiliza.
mtaguso wa pili wa Vatikano, tuliambiwa saa inakuja
Kwenye mtaguso wa Vatikani wa pili tuliambiwa kwamba saa inakuja. Kwenye mtaguso wa pili tunaambiwa kwamba saa inakuja.
tena imeshawadia,
Saa inakuja lakini imeshawadia, ndiyo
ambapo wito wa wanawake
ambapo wito wa wanawake
utatimia.
ambapo wito wa wanawake utatimia. Sikiliza, endelea kusoma
Saa ambapo wanawake watapata sauti na nguvu.
kwamba saa inakuja ambapo wanawake watapata sauti, na ndio maana kwa sasa wanawake wana sauti, na ndio maana leo mwanamke ana sauti. Leo mwanamke akienda kituo cha polisi akisema, oh, mume wangu amenipiga kofi, amenipiga kofi, akitamka tu dakika 5 ni nyingi, unakuta mapolisi wanakuja kumkamata mwanaume. Ndio maana wanakuja kumkamata kwa sababu kwamba kanisa la Roma Katoliki linasema kwamba saa inakuja ambapo wanawake watakuwa na sauti. Leo wanaume tunanyanyasika, wanaume. Leo wanaume tunanyanyasika. Nataka niwaambie wanaume leo tunanyanyasika. Sikiliza aya inayoendelea.
Anaendelea kusema watapata sauti ya nguvu katika jamii,
Anasemaje? Kwamba wanawake watapata sauti ya nguvu, na ndio maana leo wanawake wana nguvu. Leo mwanaume hana nguvu. Mwanaume hana nguvu, isipokuwa wenye nguvu kwa sasa ni wanawake. Endelea kusoma.
jinsi ambavyo haijakuwepo bado.
Wanawake wana sauti. Kwa hiyo ninaposema kwamba wasisi wa sera hii ya haki sawa, harakati za kutetea wanawake ni sera ambayo imeanzishwa na kanisa la Roman Katoliki. Hebu naomba unifungulie kitabu hicho hicho ukurasa ule wa 95. Kitabu cha Kujikomboa kwa Wanawake, Kitabu kilichoandikwa na kanisa Roman Katoliki kinachoitwa Kujikomboa kwa Wanawake, ukurasa ule wa 95. Naomba uweze kusoma aya ya mwisho kabisa. Hapa ndipo ambapo, sikiliza mpenzi mtazamaji, naomba uweze kusikiliza kwa umakini katika kipengele hichi ambacho tunaenda kusoma, maana hapa ndipo ambapo mizizi ya kutetea haki za wanawake imejikita. Sikiliza.
Maandishi ya kitabu hiki yanaendelea kusema, wapo bado wanaowapinga wale ambao wanatetea haki za wanawake.
Mwandishi wa kitabu hiki anasema kuna watu ambao wanapinga. Mwandishi wa kitabu hiki anasema kuna watu ambao wanapinga harakati za wanawake. Nataka niwaambie jambo moja, kama kuna mtu ambaye ni mpingaji wa kutetea hii sera ya wanawake, mimi napinga. Maana sera hii inapingana kabisa na maandiko matakatifu ya ndani ya Biblia. Endelea kusoma msomaji.
Nasema jinsi zilivyodaiwa na mtaguso ulio na mamlaka ya juu kabisa katika kanisa. Katika hati kuhusu walei tunasoma, kwa vile siku hizi wanawake
Kwamba katika siku hizi wanawake wanajishughulisha zaidi, ndiyo.
wanajishughulisha zaidi na zaidi katika maisha ya jamii na kuchukua madaraka, inakuwa muhimu kabisa kuwahusisha pia zaidi katika sehemu mbalimbali za utume wa kanisa.
Endelea kusoma, sikiliza.
Papa Paulo
Papa Paulo Yohane wa sita alitamka maneno haya.
alisema 1975
Kwamba huyu kiongozi Papa Yohane Paulo wa sita mwaka wa 1975, huyu kiongozi wa kanisa la Roman Katoliki mwaka wa 1975 alitamka maneno haya. Alisemaje? Soma.
mbele ya kamati ya mwaka wa kimataifa,
Kwamba kuna mwaka ambao kulikuwepo na kikao kinachojumuisha viongozi wa dini mbalimbali na viongozi wa serikali mbalimbali. Sasa kiongozi huyo aliyekuwa anaitwa Papa Yohane Paulo wa sita katika mwaka wa 1975 alitamka maneno hayo mbele ya umati. Akasemaje? Sikiliza.
anasema kamati ya mwaka wa kimataifa wa wanawake,
Kwamba alisema maneno hayo katika kamati ya kimataifa. Kuna kikao cha kimataifa ambacho kilijumuisha viongozi wa serikali mbalimbali katika mwaka wa 1975. Alitamka maneno haya, sikiliza.
ni muhimu kabisa kuhakikisha kwamba
Anasema kwamba huyu kiongozi anasema ni muhimu. Anaposema ni muhimu, maana yake anasisitiza kwamba ni lazima. Anasema ni muhimu.
popote haki na heshima za wanawake
Kwamba ni muhimu popote hekima za wanawake, heshima za wanawake, lazima mwanamke aweze kupewa heshima popote pale.
ziangaliwe,
Kwamba lazima heshima iweze kuangaliwa. Soma.
kuheshimiwa na kulindwa.
Ndiyo.
Haidhuru wameolewa
Kwamba lazima heshima ya mwanamke iweze kuangaliwa. Haizuru huyu mwanamke ameolewa,
au hawakuolewa,
au haizuru kwamba huyu mwanamke hajaolewa. Ndiyo, soma.
wanajihusisha na kazi ya malezi
Kwamba haizuru kwamba huyu mwanamke anajihusisha na kazi au ni mtu wa nyumbani. Je, ana kazi huyu mwanamke au yeye ni mtu wa nyumbani tu? Lazima mwanamke aweze kupewa heshima. Sikiliza.
au wameajiriwa katika kazi nyingine.
Kwamba haizuru kwamba huyu ameajiriwa au hajaajiriwa, lazima mwanamke aweze kupewa haki sawa. Sikiliza.
Na aliongeza jambo hili,
Sikiliza mpenzi mtazamaji na unanisikiliza katika wakati huu, sikiliza maneno aliyosema Papa Yohane Paulo wa sita. Papa Yohane Paulo wa sita katika kikao kilichofanyika mwaka 1975 alitamka maneno haya. Sikiliza.
jambo hili linahusu sehemu zote
Anasema hili jambo la kutetea haki za wanawake linahusu sehemu zozote.
za maisha
Linahusu sehemu zozote za maisha, ndiyo, ya kijamii na kisiasa Kwa jambo linalohusiana habari ya kutetea sera za wanawake, hili jambo linahusu sehemu zote.
ya kijamii, kisiasa, na ya kidini.
Kwenye siasa lazima mwanamke aweze kutawala, lakini ndani ya makanisa lazima mwanamke aweze kutawala. Na ndio maana hata leo, ndio maana ukija leo ndani ya makanisa utakuta kuna wanawake ambao ni wachungaji, lakini ukija ndani ya serikali utakuta wanawake nao wanaongoza. Hivyo unapoona wanawake wameshika wadhifa makanisani, hata ndani ya serikali, ni miongoni mwa ajenda zilizofanyika mwaka wa 1975. Ni mojawapo na ajenda zilizofanyika mwaka 1975 kwamba wanawake waweze kupewa heshima, waweze kutawala kwenye serikali, lakini na kwenye jumuiya. Kwenye serikali waweze kutawala, lakini waweze kutawala kwenye jumuiya. Na ndio maana hata nchi yetu ya Tanzania tunatawaliwa na wanawake. Kwa unapoona wanawake wanatawala, ni mojawapo ya ajenda kutoka kanisa la Roman Katoliki. Sasa naomba uweze kuwa makini. Unaposoma kwenye kitabu hiki ni ukurasa ule wa 119. Unaposoma kwenye kitabu hiki ukurasa wa 119 kuna kichwa cha habari kinasema barua ya Papa Yohane Paulo wa Pili kwa wanawake ulimwenguni. Naomba mpenzi mtazamaji unayenitazama katika wakati huu, mwaka wa 1995 ndipo ambapo harakati za kutetea haki za wanawake ambazo zilishamiri hata nchi yetu ya Tanzania. Nchi yetu ya Tanzania katika mwaka 1995 Tanzania kulikuwepo na mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Getruda Mongella. Getruda Mongella ni miongoni mwa wabunge katika kipindi hicho ambao walipewa fursa ya kuweza kuwa wabunge katika nchi ya Tanzania. Sasa katika mwaka 1995 kuna kikao kilikaa cha dunia nzima, kikao kilichokuwa kikihusiana habari ya kutetea sera za wanawake.
Hasa tukigusia kikao kile cha mwaka 1995 kilichofanyika kule Beijing, China, ambacho Gertrude Mongella kwa wakati huo alikuwa ni mbunge wa jimbo la Ukerewe kule Mwanza. Historia inaonyesha kwamba alikuwa miongoni mwa wahudhuriaji katika kile kikao.
La mwisho nilisema nitataja mane tu. Nilikuwa New York mwaka jana, yuko mwenzenu mmoja Gertrude Mongella, sasa hivi ni katibu wa kina mama wa mkutano wa kina mama utakaofanyika Beijing.
Sasa Getruda Mongella kabla hajaenda kule nchini China, alitoka moja kwa moja Tanzania akaenda kule Vatikani. Kule Vatikani alikutana na kiongozi wa kanisa Roman Katoliki, kipindi hicho alikuwa anaitwa Papa Yohane Paulo wa Pili. Sasa Papa Paulo Yohane wa Pili akamwandikia barua Getruda Mongella ambaye ni Mtanzania, ile ile barua aweze kuipeleka kwenye kikao cha wanawake ulimwenguni. Na ndiyo maana barua hii, na ndiyo maana unakuta kwenye barua hii imeandikwa barua ya Papa Paulo kwa wanawake wote ulimwenguni. Naomba msomaji uweze kusoma sasa. Sikiliza, usikilize hii barua iliyoandikwa na kiongozi wa kanisa la Roman Katoliki Papa Yohane Paulo wa Pili. Sikiliza.
Katika barua hiyo Papa Yohana Paulo wa Pili anazungumza na kila mwanamke akigusa moyo wake na hisia zake.
Ndiyo, Papa anazungumza na kila mwanamke akigusa moyo wake na hisia zake.
Papa anatambua na kuzisisitiza
kwamba Papa anatambua na kuweza kusisitiza, kwamba Papa anatambua na kuweza kusisitiza na kuweza kutilia mkazo. Sikiliza.
Uwezo pekee wa wanawake.
Kwamba uwezo pekee wa wanawake ndiyo.
Anawashukuru wanawake wote kwa tunu.
Anawashukuru wanawake wote kwa tunu.
Walizonazo kama mabinti.
Ndiyo, endelea kusoma.
Wadada na wamama, anaonesha heshima anayostahili kila mwanamke kutokana na hadhi yake alivyoumbwa na Mungu. Anatualika Wote tutambue haki za wanawake,
Huyu kiongozi anasema anatualika wote tutambue haki za wanawake.
kuzitetea na kukuza heshima yao.
Kwamba anatualika wote tuweze kutetea haki za wanawake, kuzitetea, kwamba tuweze kuzitetea. Na ndio maana nawaambia kwamba kwa ushahidi kabisa, ukienda kwenye duka la kanisa la Roman Catholic hapo Posta, wewe uliza tu barua ya Papa Yohane Paulo wa Pili kwa wanawake wote ulimwenguni. Ukisoma hiyo barua kwa undani, ukisoma barua iliyoandika Papa Yohane wa Paulo kwa undani, anasema maneno hivi, anasema hivi kwamba wanawake inatakiwa waweze kuwa sawa na wanaume, waweze kutawala ndani ya makanisa, waweze kuwa viongozi, lakini hata ndani ya serikali waweze kuwa viongozi, na ndio maana tunatawaliwa na mwanamke. Lakini sasa je, lengo hii sera, nimeshawaambia kwamba sera hii imeletwa na kanisa la Roman Catholic. Lengo la kuleta sera hii nini? Narudi kwenye kitabu hiki cha Kujikomboa kwa Wanawake, ninanukuu kwenye ukurasa ule wa 99 wenye kitabu hiki cha Kujikomboa kwa Wanawake, kwenye ukurasa wa 99. Lengo unapoona habari ya kutetea habari ya wanawake ni kutupeleka kwenye mlolongo wa kuweza kumwabudu Maria. Ndiyo lengo lao, ni kutupeleka kwamba ulimwengu mzima ifike kipindi ambacho sasa watu watakuwa wakimwabudu Maria. Naomba usome kwenye aya hii ya pili.
Maandishi ya kitabu hiki kinasema, maana hii ya kindani ya neno hili,
Ndiyo.
mama kanisa ni ipi?
Mama kanisa ni ipi?
Tuangalie hawa wawili,
Wanasema kwamba tuangalie hawa, wanaleta mifano ya watu wawili, wanasema kwamba tuangalie hawa wawili,
yaani Eva na Maria.
Kwamba tuangalie Eva pamoja na Maria, kwamba
Eva mpya. Eva anaitwa hata baada ya kutenda dhambi
Eva anaitwa baada ya kutenda dhambi. Tunajua kwamba dhambi ililetwa na Eva. Mpenzi mtazamaji, sikiliza anachosema.
mama wa wote walio hai.
Endelea kusoma.
Ingawa sasa watu wote inawapasa kufa. Kwa hiyo umama wake unaweza kuwa ule tu wa uzazi wa kimwili, wala si wa kiroho. Yeye ni mama wa walio hai, lakini wana hali ya kufa. Jinsi gani huyo Eva angeweza kuwa bado msaada wa Mungu kwetu sisi, ambapo Mungu ni Mungu wa walio hai?
Ndiyo, kwamba Mungu ni Mungu wa walio hai.
Kama yeye alivyosema, swali hili linatupeleka kwa Eva wa pili, yaani
Kwamba maana Mungu ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo sasa Wakatoliki wanasema, kwa hiyo swali hili wanasema kwamba swali hili linatupeleka kwa Eva wa pili, ambao Eva wa pili kwa mujibu wa imani ya kanisa la Roman Katoliki, Eva wa pili maana yake ni Bikira Maria. Eva wa pili maana yake ni Bikira Maria. Naomba niweze kuonyesha ushahidi mwingine hapa. Naomba niweze kuonyesha ushahidi mwingine hapa. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Changamoto kwa Wakatoliki wa Siku Hizi. Kitabu hiki ni kitabu cha kanisa la Roman Katoliki. Sasa ninasoma kwenye kitabu hiki kwenye ukurasa ule, kwenye ukurasa wa pili, kwenye sura ile ya pili, kwenye sura ya pili, kitabu kinachoitwa Changamoto kwa Wakatoliki wa Siku Hizi. Naomba msomaji uweze kusoma aya hii hapa. Sikiliza.
Kwa maneno hayo tunaona wazi jinsi mwanamke anavyoshirikishwa katika ukombozi wa mwanadamu.
Kwamba tunaona kwamba jinsi ambavyo mwanamke kama Eva, mwanamke kama Bikira Maria anashirikishwa kwenye ukombozi wa mwanadamu.
Maria
Maria
hapa ameonekana kama Eva mpya,
kwamba anasema kwamba Maria, Bikira Maria kwa hapa anaonekana kama Eva mpya, kwamba Bikira Maria kwa sasa anaonekana kama Eva mpya. Sikiliza.
yaani kama vile mwanamke Eva wa kwanza
Yaani kama vile mwanamke Eva wa kwanza. Ndiyo, soma.
alivyoshiriki katika kuleta Dhambi.
Kwamba mwanamke Eva wa kwanza ndiye alimwambia kwamba ndiye aliyeleta dhambi. Eva ndiye aliyeleta dhambi. Ehe, sikiliza.
Amenukuu kitabu cha Mwanzo 3:6.
Ehe, soma.
Ndivyo kadhalika Maria, Eva mpya,
Ehe, kwamba ndio maana Maria Eva, kwani Maria ni Eva mpya. Ehe,
anavyoshiriki katika ukombozi wa wanadamu.
Nakuja kuishia hapa. Kwa lengo la sera ya kutetea haki za wanawake ni kututazamisha kwamba muda si mrefu ulimwengu mzima utakuwa ukimtegemea Bikira Maria. Kwa sera hii ilikuja kwa mlengo ya kuweza kuwatazamisha wanadamu kwamba waweze kumwangalia Bikira Maria, waweze kumwangalia Bikira Maria. Na sera hii muda si mrefu itaanzishwa, na itakapokuwa imeanzishwa, yoyote atakayekuwa amepinga lazima aweze kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo lengo la mlolongo wa haki sawa ni kutupeleka kwenye Eva mpya, Eva mpya ambaye ni Bikira Maria, yaani kutufanya kwamba tuweze kumtazama Bikira Maria. Sasa naomba niweze kusema jambo moja. Naomba niweze kusema jambo moja. Naomba unisomee kitabu kile cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, sura ile ya 2 na aya ile ya kwanza. Sikiliza Biblia inasemaje.
Maandiko matakatifu yanasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi,
Ehe. Ndiyo. Maandiko matakatifu yanasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili msitende dhambi. Ndiyo.
na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi, kama kuna mtu yoyote atakayetenda dhambi, ehe,
tunaye mwombezi kwa Baba,
kwamba yoyote anayetenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba,
Yesu Kristo mwenye haki.
kwamba Yesu Kristo ndiye mwombezi. Mimi ninapokuwa natenda dhambi, ninamuomba, tunaye mwombezi ambaye ni Yesu Kristo. Lakini lengo la kutetea haki za sera za kina mama ni kuupeleka ulimwengu kwa kuutazamisha Bikira Maria, ni kuutazamisha ulimwengu kwa Bikira Maria. Ni kitabu cha kanisa la Roman Catholic, kitabu kinachoitwa Mama wa Mataifa Yote. Sasa kwenye kitabu hiki tunasoma kwenye ukurasa ule wa 13. Ukurasa ule wa 13, kipengele kinachoitwa Mbarikiwa Mama wa Mataifa Yote. Mbarikiwa Mama wa Mataifa Yote. Naomba uweze kusoma msomaji wangu. Sikiliza.
Mara fundisho kuu,
Wanasema mara fundisho kuu, mara fundisho kuu,
fundisho kuu la mwisho katika historia ya Maria
kwamba fundisho kuu la historia ya Maria
litakapotangazwa rasmi,
litakapokuwa limetangazwa rasmi. Nimewaambia kwamba lengo la sera hii ya kutetea haki za wanawake ni kutupeleka kwenye ibada ya kumwabudu Maria. Anasema kwamba mara fundisho kuu la mwisho litakapotangazwa. Endelea kusoma msomaji.
mama wa mataifa yote,
Kwamba mama wa mataifa yote,
anaendelea kusema, mama wa mataifa yote ataijalia dunia amani,
mama wa mataifa yote ndiyo, kwamba mama wa mataifa yote ataijalia dunia amani.
amani ya kweli.
Ndiyo, soma.
Mataifa lakini lazima wasali sala yangu.
Anasema kwamba lazima mataifa waweze kusali sala ya Bikira Maria. Nadhani sala ya Bikira Maria kwa Wakatoliki wanaifahamu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, na sasa ni saa ya kufa kwetu. Anasema kwamba muda unakuja ambapo ulimwengu mzima utalazimishwa kuweza kusali sala ya Bikira Maria. Malizia hapo.
Anaendelea kusema, pamoja na kanisa watajua kwamba mama amekuja kama mshiriki wa ukombozi,
Anasemaje? Watajua kwamba mama amekuja kama mshiriki wa ukombozi.
mwombezi na mtetezi, na iwe hivyo.
Mwisho wa kunukuu. Kwa tunaposema sera hii ya wanawake, sera ya kwamba mwanamke aweze kuwa sawasawa na mwanaume, ni sera ambayo imeanzishwa na kanisa la Roman Katoliki, na lengo la sera hii ni kutupeleka kwenye ibada ya kumwabudu Maria.
Ni kutupeleka kwenye ibada kumwabudu Maria. Kwa sababu gani? Leo nani Maria anaenda kuchukua sura ya Kristo, maana Yesu Kristo ndiyo kipatanishi, ndiyo muombezi. Kwa Wakatoliki wanaamini kwamba Bikira Maria ndiyo muombezi wao, na ndiyo maana kwenye sala yao wanasema kwamba utuombee sisi wakosefu. Nataka niwaambie jambo moja, wale wanaotetea harakati za wanawake, wachungaji ambao wamekataa kutii mamlaka ya Biblia wajiandae kwenda kuabudu Maria. Serikali ambayo kwa sasa imekataa kuweza kutii maandiko matakatifu, ambayo inatetea haki za wanawake, nataka niwaambie jambo moja, wajiandae viongozi wa serikali na viongozi wa makanisa, maaskofu, wachungaji, mashemasi. Nataka niwaambie wale ambao wanatetea sera za wanawake wajiandae kwenda kumwabudu Maria. Wajiandae kumwabudu Maria. Kwa hiyo unaposikia haki sawa, unaposikia haki sawa ni kitengo ambacho kimeanzishwa na Wakatoliki. Lengo la kitengo hiki ni kuwaondoa watu wasiheshimu Biblia, badala yake waweze kuheshimu mapokeo. Kwa hiyo nataka nikwambie mpenzi mtazamaji unayenitazama, lazima watu wa Mungu tuweze kurudi katika kumtii Mungu. Lazima watu wa Mungu tuweze kurudi katika kumtii Mungu. Unaposoma ndani ya maandiko matakatifu, Mungu anampatia mwanamke haki yake. Haki ya mwanamke ni kutawaliwa. Narudia tena, hakuna aya yoyote ambayo ndani ya maandiko matakatifu Mungu anamruhusu mwanamke kuweza kutawala. Nipende kutoa wito kwa wale wanaonitazama. Nipende kutoa wito kwa wale wanaonitazama, ili usiwe miongoni mwa watu watakaomwabudu Maria. Ili usiwe miongoni mwa watu watakaomwabudu Maria, lazima uweze kurudi katika msingi wa maandiko matakatifu. Lazima uweze kurudi katika msingi wa maandiko matakatifu. Wachungaji ambao Biblia wanaikataa, wachungaji ambao Biblia wanaibeza kana kwamba Biblia si neno la Mungu, nataka niwaambie jambo moja, muda si mrefu ibada watakuwa wameelekeza kwa Mungu Maria. Watakuwa wamemwelekeza kwa Mungu Maria. Lakini wale ambao wanatii maandiko matakatifu, wale wote ambao wanatii maandiko matakatifu, wanaotii maandiko matakatifu, lazima waseme kwamba nyumbani kwangu mimi ndiye kichwa, si maandiko hayaruhusu kwamba mke wangu aweze kutawala. Sasa kuna wanawake ambao wamesahau jukumu ambalo Mungu amewaachia. Kuna wanawake ambao wamesahau jukumu ambalo Mungu amewaachia. Sasa badala kuweza kufuata jukumu alio Mungu aliyowaachia, sasa wanachukua wadhifa wa wanaume. Na ndio maana tunaona leo watoto tunaowazaa wamekosa maadili. Kwa sababu gani? Leo mwanamke akizaa mtoto, ndani ya mwezi mmoja mtoto anamwachia mfanyakazi.
Hakuna shule utakwenda uongee na watoto ukose watoto wanaolawitiwa. Tunawaambia wazazi, walezi, ongeeni na watoto wenu. Unaweza ukafikiri mwanao yuko salama, lakini ameshaharibiwa. Na ukigundua, toa taarifa ili ifanyiwe kazi. Lakini ushoga nao fashion sasa hivi. Usishangae mwanao akija akikwambia wa kiume kwamba anataka kuolewa. Na kwa sababu wazazi wanaogopa watoto sasa hivi, ndio maana ya mambo yanazidi kuwa. Waambieni wazazi wakemee watoto, na nyinyi kama mnao ongeeni nao.
Demokrasia katika kumwabudu Mungu. Ndugu zangu, tumefika fikaje hapa? Naomba nikatishe ili kwa kweli tupate muda tu wa kujadili. Kwa nini ushoga uongezeke sasa na kwa kiwango hicho kikubwa? Sababu nyingi ndugu zangu zinatolewa, mimi nitawatolea chache ambazo zote zote zinahusika. La kwanza, watoto. Vijana wengi kukosa malezi ya moja kwa moja wazazi, wazazi ambao muda mwingi wanaotumia kwa kazi kutafuta pesa ya kuendeshea maisha. Hivyo watoto vijana huishia kulelewa na watumishi wa ndani ambao hata waliowaajiri hawajui wametokea wapi. Hujui hata ametokea yupo tu, Musa, umesoma darasa ngapi? Kijana kanaonekana kasafi haka. Wewe unajua moyoni kwake, lakini unamwentrust huyu akulelee mtoto.
Mtoto mara nyingine hakuoni wewe kwa wiki nzima, unaamka saa 11, 12 mwasha gari umeondoka. Yeye ndio anakaa na watoto mpaka usiku. Mama naye anapalilia sijui manager huko, naye anaingia saa 2 usiku. Yule ndio mtawala mliyemwacha pale nyumbani. Mtoto anaharibika, unabakia kusema shetani, na wewe ni sehemu ya shetani. Kweli haya maendeleo gani?
Mtoto analelewa katika maadili ambayo sio, anamwachia mfanyakazi tayari, mfanyakazi kwa mfanyakazi ndiye ashughulike na mtoto wakati yeye akipambana na maisha. Kwa hiyo katika jioni ya leo, kwa hiyo Mungu aweze kuwabariki. Mungu aweze kuwabariki. Lazima tuweze kurudi kumtii Mungu wetu wa mbinguni. Kumtii Mungu wetu wa mbinguni, lazima mwanamke aweze kutawaliwa. Mwanamke lazima aweze kutawaliwa. Biblia imekataa mwanamke kuweza kutawala. Kwa wale wote ambao wanatetea haki za wanawake wamepingana na neno la Mungu ambao ni Biblia. Kwa hiyo Mungu aweze kuwabariki, Mungu aweze kuwabariki. Lakini baada ya kusikiliza ujumbe huu, lazima muweze kusogea mbele kwa ajili ya kuweza kumfuata Mungu wetu wa mbinguni. Na Mungu alibariki neno lake ni kupitia jina lake Yesu. Amina.
Amina.